Huyu jamaa anafika muda gani sasa?
Hebu tumvumilie kidogo tu. Kama akichelewa sisi tunaweza tukaendelea na ratiba zetu.
Okay. Nilikuwa na
Vipi? Hauko sawa?
yes, kweli siko sawa.
Sasa hivi anakuja tu afu tunaenda, hata usitie shaka chief. Au nikulashi mara moja nikupeleke home, eh?
No, tumvumilie atakuja.
Naona hauko sawa kabisa yani.
Wanawake wananisumbua sana.
Kwa maana gani?
Unakuwa ukiona mara nyingi nabadilisha wanawake wazuri, warembo, wenye mionekano mizuri, wanaopendeza, lakini wanakuwa ni wanawake ambao sio waolewaji. Kama unavyojua, miradi niliyo nayo, umaarufu nilio nao, pesa nilizo nazo, lakini nakosa mwanamke sahihi wa kuishi naye. Wakati mwingine nafikiri wanakuja kwangu kutafuta pesa. Nitaka nikuulize kitu leo.
Ndio.
Wakati mwingine linaweza likakukwaza, lakini utanivumilia. Nitaka niulize, mke wako ulimpata wapi? Ulimpataje? Kwa sababu nimekuwa nikiangalia movement zake na wewe. Sorry kidogo. Yeah. Nimekuwa nikiangalia movement zenu wewe na mke wako. Kifupi mko vizuri sana. Hadi inanivutia sasa, nikaona ni vizuri kama nitakuuliza huyu mwanamke ulimpata wapi?
Unajua haya maisha tunavyoenda, wanakwambia potea njia, watu watakuelekeza, lakini usipotee swala la kuoa. Watu wengi hawaamini, hata wewe naamini unaweza usiamini. Mke wangu pamoja na maisha tunayoishi, yule mwanamke mimi nimempata baa
Ba. Sure.
kabisa kabisa. Sikio nimeenda mimi na mastress yangu, nikasema sasa leo ngoja nende nikanywe pombe. Mimi nikashangaa, yani alivyokuja, anavyonihudumia, alivyonishauri, Nikawaza, nikapata akili kwamba kila mwanamke ambaye anakuwepo baa anafanya kazi ya uhudumu kwamba ni malaya, kwamba anajiuza. Hapana, wengine ni maisha, au wengine ndio kazi ambayo ilikuwa ni nyepesi kupata kwa kipindi kile wakati anatafuta maisha. Kwa hiyo sisi tunaishi maisha mazuri, na kwa kweli hakuna mitafaruku ya hapa na pale kulinganisha na watu ambao wanawapata wanawake msikitini, kanisani, wengine wamewapata kwamba wameletewa na wazee, na unakuta bado ana mtafaruku. Ni mwanamke sahihi. Mwanamke sahihi ni mwanamke ambaye anakuonesha upendo, japo tunajua wapo ambao wanaonesha upendo ambao ni batili, ili kusudi apate vile ambavyo anavitaka.
Wana pretend.
Ndio, ili kusudi apate vile ambavyo anavitaka. Lakini ambaye yuko sahihi ni vigumu kumfahamu, lakini wanaonekana tu kulingana na namna ambavyo wewe unaweza ukaishi nao. Tusiwahukumu wanawake wengi kwa kosa la mwanamke mmoja.
Ya kweli.
Ndio. Kwa hiyo hata wale ambao wewe umekutana nao wanaweza wakawa sio sahihi, sio sahihi, lakini usikate tamaa. Wako ninaamini kabisa ameandaliwa mwanamke sahihi ambaye mimi na wewe hatumfahamu, lakini siku moja tutakuja tutamfahamu na utaona kwamba hey, siku zote ulikuwa wapi? Unajua Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ulitolewa ubavu, ukiona mwanamke wewe unaishi naye na mna mitafaruku hapa na ule, sio ubavu wako, rudisha kwa mwenyewe. Wewe unakuwa unamtafuta mwenyewe. Kwa hiyo inawezekana wewe ubavu wako upo mahala umetulia tu. Sasa siku ukija kukutana nao unasema hapa ni sehemu sahihi.
Okay, George.
Ndio.
Mimi nilikuajiri kwa sababu niliona ucheshi wako siku ya kwanza nilipokutana na wewe, na umetoka sasa hivi getini hadi kuwa dereva wangu, kwa sababu kuna kitu ambacho mimi nimeona kwako, na Nimekuwa na marafiki wengi lakini sijawahi kueleza shida yangu,
Sawa. Ndio. Sawa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
na nikaona vizuri kwamba nikuulize wewe, baada ya kufuatilia jinsi wewe unavyoishi na mke wako, upendo anayekuonyesha mimi huwa nautafuta, na wewe umekuwa ukiona wanawake ninaokutana nao.
Ndio. Kweli.
Kubali. Mimi ninavyoona huyu kijana ni mtu mzuri tu, sidhani kama ana tatizo lolote. Afu anaonekana ni mtu mwenye pesa zake, eh? Bahati inakujaga mara mbili.
Lakini mama, yaani mwanaume anakuja tu, anatokea kwako, mama nataka kumuoa mwanao, unakubali kweli?
Yaani unavyosikia wanasema ng'ombe wa maskini azai, leo amezaa. Eh? Sasa wewe utakaa hapa nyumbani mpaka lini mwanangu? Utanichunga tu mimi mama yako eti kwa vile tu naumwa. Huu ugonjwa unaisha, si wa kila siku.
Bibi Tracy atachoka kukuhudumia. Wakati mwingine nimeenda kibaruani, unamkuta mama watu kashakaa na kuhudumia.
Mimi ninavyomjua yule mama sio rahisi. Afu isitoshe siku hizi najiona nafuu.
Yaani wewe mama unasema tu, unasema tu.
Kuwa na amani mwanangu, usiwe na kinyongo.
Mambo Beti.
Safi, karibu bosi.
Kuna mzigo wangu wote umekuja leo?
Hapana bosi, sijaona mzigo wowote.
Michael amekuja?
Hapana, Michael sijamuona leo kufika.
Anyway, kama akija mwambie niko ofisini.
Okay, sawa bosi.
Mambo Esther. Tony mambo. Kuna mzigo wangu wote umeuchukua? Okay, naomba. Okay, niko ofisini.
Habari.
Hello.
Karibu.
Karibu wewe. Kwa sababu umenikuta.
Karibu wewe. Asante. Shakaribia.
Okay.
Mimi naitwa Madam Wishi.
I'm Madam Ray.
Okay, Madam Ray, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Okay, niko hapo kusikiliza.
Nafikiri tumekuwa tukiwasiliana kwenye simu kwa muda mrefu. Nimefurahi kufika mahali hapa, lakini jambo la msingi lililonifanya niendelee kukusumbua kwenye simu, nilitamani sana tuweze kushirikiana. Mimi nimekuwa nikifanya biashara, lakini nimekuwa nikisikia habari zako huku Nairobi, umekuwa ukifanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama mwanamke mwenzio nikatamani kujifunza pia kutoka kwako.
Okay, Madam Wishi. Pleasure to meet you.
Ndio.
Unajua katika hii kazi, hii busy yahitaji umakini wa hali ya juu sana.
Ndio. Sawa.
Inahitaji umakini na extra power to make it go.
Ndio.
Akili ya ziada inahitajika.
Ndio.
Na kwa swala lako nimeshakufikiria. Nimekuweka akilini. I'm not sure kama itakuwa sawa, nitakuwa nimefanya the right thing kukubali kuwa pamoja na wewe kwa sababu sikufahamu.
Ndio. Ndio.
Kazi kama hizi, biashara kama hizi zina changamoto sana. Wengi wanakurupuka Na wanaishia njiani. I think you can do business.
Asante.
Lakini nitakupigia simu. Just give me one short time. Naweza nikakufikiria na nitarudi kwako.
Sawa.
Tujue tutafanyaje.
Na sina shaka na hilo.
Naamini wa TZ.
Asante sana.
Hope hautaniangusha.
Barikiwe.
Thank you.
Niambie Deli. Sijakukaushia mshikaji wangu, ni mambo tu fulani. Wale watu walikuwa wamenikalia kooni kinoma. Nimemalizana naye lakini na nimevusha mzigo pia. Anyway, lakini mzigo ni mzuri sana. Kabisa yani. Ah, okay. Alafu kuna mzigo Michael alileta hapa ofisini kwangu. Si Mwanza City? Nakuja mimi kukuletea, I think kama nikishindwa leo kesho. Yeah. Tengeneza mazingira basi nisikute nzenze hapo. Ah, basi hamna noma. Aya, poa poa. Aya, poa. Kuna siri kubwa sana watu wasioijua kwa mafanikio ya matajiri. Hindu, Madam Boss. Bila wao kujua ubosi unakujaje, yani from nowhere tu na tangazwa Madam Boss wakati kuna wanawake wanapambana, wanafanya vitu vikubwa. Ila tu si tunaonekana mabosi na ndio hivyo inavyotakiwa kuwa.
Nadhani leo sasa ndo nimejia mke wangu. Habari za ndoa, sijui za nini, sijui za sherehe, mimi hizo kwangu hapana mama.
Mwanangu, mi nadhani mngefunga ndoa ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu utaratibu wa dini ni kufunga ndoa.
Mama, ingekuwa ni ndoa tungefunga. Mimi mama, masuala ya usumbufu kiukweli sipendi. Nishatoa mahali. Mama, wewe shida yako ni mahali. Masuala ya ndoa waachie wenye dini.
Chifu. Yaani hapa ndugu yangu umekula bingo. Kuna mtoto
Kuna mrembo. Ni kifaa. Yule mtoto ni Afrikasti ama ni chotara? Yaani unajua nataka sijui nimweke kwenye kundi gani. Mtoto ni mzuri.
Eh?
Bayaro sasa kuisha.
Yangu.
Vile ulikuwa unawaza sasa mimi nitafanyaje? Unajua wanawake ni yupi hivi na hivi na hivi.
Unamwamini?
Sio tu kwamba namwamini yule mtoto, amfikiria wakati mimi niko namaliza darasa la 7 hivi, niko la 7 la 6 chenyewe ndio kilikuwa nataka kuanza, kilikuwa chekechea au darasa la kwanza hivi. Kwa hiyo nakifahamu vizuri, tumeishi nacho huko. Kwa hiyo mtoto mimi namfahamu vizuri, na nilivyomuona nikasema wewe unatakiwa kuwa mke wa jamaa yangu. Nikasema chifu huyu anakufaa, chifu yule anafaa kuwa mkeo.
Chotara. Chotara la Kiarabu, la Kizungu, la Kichina au chotara la Kihaya?
Yule bana ni Kiarabu. Yule mtoto yule ni wa Kiarabu yule.
Kiarabu.
Sema tu unajua kule, unajua kijijini na nini, sabuni sabuni, lakini akija hapa rangi yake lazima irudi.
Rangi ya chungwa.
Ah, tena sio chungwa tule chungwa. Chungwa nini ile linaitwa? Kuna machungwa fulani, unajua kuna machungwa aina nyingi eh? Sasa kuna yale machungwa chungwa.
Kwa sifa tu ya ujambo nakujua. Na kujua vizuri sana. Na maana nakuwa nakaa karibu na wewe ili ndio unapata uondo wako. Sasa naona uondo unazidi kupanda. Unaona?
We mwanamke. We mwanamke. Kuona ongea na mimi umesimama, si ndio? Nimekwambia ukae. Hapo umelala au umesimama? Nimekuita tuongee, nimekuita tusali. Unanipigiaje magoti? Nilishakupa masharti ya humu ndani. Huruhusiwi kufanya jambo lolote bila kunishirikisha, bila ya idhaa yangu mimi. Nina wasiwasi ushaanza kufanya. Sio hapana. Kibaya zaidi kinachoniuma mimi ni kuongozana na huyo mama. Yule mama sio mtu mzuri. Ana chembe chembe za upumbavu na uchawi. Lakini wewe ndio rafiki yako mkubwa kwenye huu mtaa.
Hapana mume wangu.
Unachukulia mimi mtoto? Ninatoka. Ni marufuku kutoa mguu wako hapa. Umenielewa?
Mume wangu. Samahani. Samahani lakini
Kuna jipya?
kati ya sigara, pombe na mimi mke wako, kipi cha thamani kwako?
Hivi mwanamke una akili timamu wewe? Yaani unafananisha pombe na vitu vya kijinga. Pombe na vitu vya kijinga. Unafananisha pombe na wewe?
Samahani.
Sogea, sogea, sogea.
Samahani mume wangu.
Takukata shingo, sogea, sogea.
Samahani. Sirudie tena.
Nikusikie siku nyingine. Unafananisha pombe na vitu vya kijinga hivyo.
Karibu dada.
Asante. Mambo. Mr. Dilki yupo?
Yupo.
Okay.
Oh, Hindu. Mambo.
Mzima, I'm fine. You look beautiful.
Thank you.
Wow, karibu sana.
Asante.
Yeah, karibu.
Asante Derek.
Habari za siku?
Ah, I said you kuniangusha.
Umeona? Sikoseagi hiyo. Mimi sikoseagi kabisa.
Unajua kwenye masuala ya hela, hujawahi kufeli.
Hapo lazima uwe makini sana. Unajua tena
Anyway, ule mzigo wa Michael umefika.
uko wote.
Uko sawa kabisa.
Yeah. Sasa ngoja nihifadhi kidogo hapa mbali kidogo, alafu nije. Unajua tena haya mambo ukifanya hadharani hivi unaweza ukajishtukia huko umelala.
Uko makini sana Derek.
Sawa, lazima niweke mbali tena. Unajua ni vitu vinavyofanya wakaa mjini hapa.
Of course ni kweli, lakini Derek, mimi siku hizi simwamini kabisa Michael.
Nani Michael?
Michael simwamini, yani kuna vitu naviona vinakuja afu vinakataa kabisa.
Na hata mimi ndicho kitu ambacho nitaka nikwambie kwamba lazima uwe makini. Yaani hii issue hakuna kumwamini mtu kirahisi rahisi. Lazima utumie akili nyingi, akili kubwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu cha kufanya kuwa makini zaidi ya tulivyo mpaka sasa hivi.
Lakini ni kweli kwa sababu mimi kuna vitu naviona kwa Michael, yani najitahidi kuunganisha dots zinagoma kabisa. Ya ndio maana nikawa napata ugumu kidogo. Alafu cha msingi Derek ni nini? Hizi biashara zetu tunazozifanya inabidi tuzipe kipaumbele kikubwa kuliko hichi tunachokifanya. Maana naona kuna watu kama wanafuatilia fulani kujua, yani mtu unakuta na kipato kikubwa kuliko kitu unachokifanya.
Kabisa, kabisa.
Kama ofisi yako ilivyo hivi.
Kwa hiyo kuna channel zingine kubwa kubwa nitakwambia tu. Vipi ule mchakato mwingine?
Ile issue nyingine I hope tukutane kesho tuizungumzie.
Okay, tutaongea. Basi usisahau.
Siwezi kukuangusha.
Yeah, I said.
Nikuona siku moja na mtoto mkali nikasema huyu.
Wapi?
Hmm. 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 Hmm.
Sasa Queen mwanangu, ungemchukua mamako ukaenda naye kwa hali anavyoumwa hivi.
Ndio mama.
Kuna muda huwa anazimia zimia na hali yake unajua ilivyo na maisha yake, ungechukua ukaondoka naye ukamsaidia.
Sawa mama. Tafanya hivyo.
Jamani, huyu mwanamke kila siku namwambia usitoke, kila siku namwambia usitoke, kila siku mimi nasema usitoke nyumbani, usitoke. Kaenda wapi? Eh? Jamani, mimi yani kila siku nitakuwa nakaa napiga tu, napiga tu. Na hivi napenda kupiga, nitampiga huyu akirudi. Nisemwambia hata kwa majirani usiende, usitoke ndani jamani. Huyu mwanamke ni mzimu. Kipigo nilichompiga juzi, jamani, jamani, anataka niue, nikafungwe. Eh? Kipigo nilichopiga chote juzi. Piga hata kwa majirani usiende, usiende. Anaenda kufanya nini? Na anaenda kutafuta nini? Nyumba yake anaiacha hapa, anaenda kutafuta nini? Jamani, jamani. Huyu mwanamke na akija leo nitapiga, nitampiga mwanamke leo, nitampiga.
Nadhani unanifahamu au umesikia sikia habari zangu kunihusu?
Yeah, nimesikia.
Mimi na bosi wako tumekuwa friends kwa long time.
Ndio.
Tumefanya kazi, tumehustle, tumetembea out countries. Tumefanya mambo mengi mpaka tukafikia hivi tulivyo. Mpaka tuka succeed. Tumetumia akili sana. Niko hapa kwa ajili yako, nataka kukutoa hapa nikupeleke Nairobi. Utakuwa sawa?
Ndio.
Utafurahia?
Sana.
Are you serious?
Yes.
Inabidi ujitume. Inahitaji kuwa na mabrains ya kutosha. Utumie akili sana. Oh, ulisema unaitwa nani?
Si kitu.
Sikitu. Nice name. Naweza nikakuona kidogo? Stand up. Wow. Gorgeous. You're cute.
Thank you.
Basi nadhani hutoniangusha. Elimu yako ulisema?
Form 2.
Form 2. Si mbaya. Sio wote walioko mjini, wenye magorofa, wenye magari, wote wameenda shule. Uhaso, utahaso, maana hakuna mtu anayepata maisha mazuri bila kuhaso.
Kweli.
Akili. Okay? Cheers.
Haiwezekani mama anakula hela yangu mimi mpaka sasa hivi sijanywa pombe hata kidogo. Hela yangu amekalia kalia tu hapa, mwanamke ameshamchukua akampeleka huko. Halo?
Mama njoo nje, hela yangu unayo. Sijanywa pombe, sijafanya nini. Njoo, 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 njoo.
Kuna nini baba yangu?
Njoo nje, njoo bana. Njoo nje, njoo nje, ulipe hela yangu. La sivyo nakata shingo, nalikata ile shingo. Natumbulia macho mimi, njoo nje.
Lakini baba yangu mimi naomba unisamee mimi.
Mama, nitaondoka na shingo. Huyo mwanao ni mtoto wa kukodisha, ni mtoto wa kuoa. Tangu jana hayuko kwangu, sijui mpeleka kwa mwanaume gani. Na hela yangu unayo umekula.
Baba, mbona sikuelewi mimi? Sikuelewi baba. Kwani yuko wapi huyo?
Nataka hati ya nyumba, nataka mabati. Nitapata hapa kwenda kuyauza. Kwanza mama unaweza kuwa ni mchawi wewe. Uliniroga mimi kulipa hiyo hela. Uliniroga. Mimi sina historia kutoa mahali.
Nisamee baba yangu.
Leo ninavyoongea ni Jumatano. Mama, nakupa siku hizi, siku tatu. Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi. Mama, nataka hela yangu.
Sawa mwanangu.
Narudia nini? Narudia hela yangu.
Sawa mwanangu, sawa mwanangu.
Narudia hela yangu. Na kuondoka na shingo lako hilo. Nisikute hiyo hela.
Mama yangu.
Umesema unaitwa Sikitu eh?
Ndio.
Ah, karibu sana.
Asante.
Ndio madam alinipigia simu kwamba unakuja kuonana na mimi.
Ndio.
Mbona mrembo hivi? Kazi yetu utaiweza kweli?
Yeah, naweza.
Kweli?
Ndio.
Kwa mrembo.
Asante.
Yeah.
Asante.
Naona madam ameniletea chakula changu. Karibu sana. Mimi naitwa Mr. Derek na ndio madam amekupigia simu sasa kwamba unakuja kwangu. Unajua hizi kazi zetu ni hatari kidogo, na si kidogo, ni hatari sana. Tena na nusu. Na kiufupi natakiwa uwe makini. Na nafikiri kuna mtu nataka ni connect naye. Saa ngapi? Sawa. Kuna simu moja atakupigia huyu mtu afu atakupa maelekezo kidogo na atakusaidia, sawa?
Okay.
Yeah. Yes.
Yo, see the girl them tonight them will please, man, me never treat them right. Because you know broke, you know funny. Me walk up on the street, me I walk up on the road. When they come, me go place I go. People them a say I am man, me a phone. But I can't tell them me a go. See them come fi come on the place, them a run the place, look at this. This mommy them me a sing, look at this, me about fear some peace. But if you walk on the street and I clap on no hands, who no take a piece, man, fear a fish up. But tonight, me a burn up dance up. Look at them skin, them a look on me up. In a freestyle style, them a think me a, me no serious, me a go tell you tonight. Do it right and I do it no nice. Because them a no sing say. Pamoja tunaruka na mikono juu, hatuna wasiwasi, kila kitu kiko full. The best man the man, me I give them tune. Wanadai, wanadai wamefurahi, wanadai hawataki shida, wanadai, wanadai wamefurahi, wanadai hawataki shida. Bombo clat boy, what a bombo clat you doing? You know this guy have to go outside, you know. We did it dance up. Special dedication kwa washiriki wote, au sio? Nawapenda sana kwa sababu napenda muziki na ndio maana mko hapa. Nyie ni wa Mwanza wazalendo, au sio?
Sema wanangu wa CB wako hapa ndani. CB piga kelele hapo mlipo. Kuna wanangu wa Malimbe hapa. Malimbe, Malimbe piga kelele. Ya. A. Ya. A. Ya. A. Nimesahau mistari na ile nilikuwa nimepanga chumbani.
Alafu imeluka, imejikuta imekimbia, lakini ni sitoki juu ya biti, si unajua nilivyo mkali na mistari yangu kama I say, kuimba kumbe ni kazi wanangu.
Ehe, hebu niambie, ni kipi kimekusibu?
Kunikuta pale matatizo ya kidunia kweli. Nilitoka mimi kwa mume wangu. Mwenyezi Mungu alinijalia kunipa mume. Nampenda mume wangu, namjali, namthamini kile ambacho mwanamke aina yoyote anapaswa kufanya kwa mume wake. Lakini juzi nilipata taarifa mamangu anaumwa, ikabidi niondoke kwenda kumuona mama. Lakini cha ajabu akaniambia ataniua. Baada ya kusikia hivyo nikakosa uvumilivu, nikaamua kukimbia. Na mwisho wa siku nikajikuta naangukia mikononi mwa hao watu. Kiukweli nina shida, mamangu ni mgonjwa na mimi ndo kila kitu katika maisha ya mamangu. Mimi ndo kila.
Nyamaza. Nyamaza. Ni matatizo ya dunia, kila mwanadamu anayapata.
Asante.
Mimi hapa na madamu wangu, nitaongea naye kila kitu, atakusaidia na mama yako atapona.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu, nashukuru.
Usijali. Usijali.
Asante. Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Usijali.
Asante.
Wow.
You are so beautiful. Yeah. Hapa pesa lazima tupate mama, lazima pesa zicheke na sisi. Hivi unajua kama wewe ni mrembo?
Kweli?
Umependeza sana. Ehe.
Asante.
Geuka kidogo nikusaminishe. Geuka mama, jiachie. Hapa ndo shafika. Sasa je, mambo si hayo? Mtoto black beauty. Umeshepika mtoto unaumbika. Haya, keti. Unayonaje mazingira ya hapa kwanza?
Mazuri, nimependa.
Nimependa eh? Yeah. Niliambiwa kwamba mama ni mgonjwa sana na anahitaji msaada kutoka kwako. Lakini vile vile we mwenyewe unataka pesa, unataka kufanikiwa, si ndio?
Ndio.
Basi sawa. Hapa pesa lazima upate. Fuata kile nitakachokuelekeza, nitakachokwambia. Mama lazima udrive, umaarufu mama lazima upate. Chochote utakachojisikia kukihitaji basi utakipata. Ukitaka nyumba nzuri kama hii utapata. Sawa mrembo?
Yaani naweza kusema tu neno moja tu. Asante sana. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hili.
Madam Brenda. Sikitu. Yes. Na Queen. Huyu anaitwa Madam Brenda. Ni rafiki yangu sana sana sana. Karibu sana.
Asante. Kama alivyosema madamu wenu, jina langu naitwa Madam Brenda. Ni rafiki mkubwa sana wa madamu wenu. Na mimi na yeye tumekuwa marafiki kutokana na yani jinsi alivyo yeye, ni mtu ambaye ni smart, anajielewa, yupo vizuri kwa kweli. Kwa hivyo ni matumaini yangu makubwa kwamba na nyie mpo kama madamu wenu. Na hata nikitokea nimempa mmoja kati yenu kazi, hamwezi kuniangusha.
Sikitu. Utaongozana na madam hapa. Kuna kazi atakupatia. So naomba usiniangushe. Na kuamini sana. Madam, sina wasiwasi na Sikitu. Kwa hiyo ni yeye tu kuwa makini na kazi.
Sawa.
Lakini pia ikitokea kazi nyingine usisite kuniunganishia Queen wangu hapa. Yuko vizuri sana.
Sawa. Lakini natamani kuona mkiwa mmesimama kama inawezekana lakini.
Kama nilivyoeleza mwanzoni, siwezi kukubali kupata hasara ya aina yoyote kwa ajili yako wewe, hata wewe dada. Bora sintokubali kupata hasara. Sintokubali kupata nini? Hasara yoyote. Na siku hizi sio kama zamani. Nyinyi wote mlisikia jinsi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyotangaza, ukikamatwa inakula kwako. Sitoingia hasara, sitohusika, kwa sababu nimekuwa nikiwafundisha biashara kila siku na kuwaeleza kuweni makini. Baba, Kuna mtu yeyote mwenye neno?
Kuna hili swala la yule RPC wa Arusha aliyekamatwa, na tulikubaliana nadhani kikao kilichopita kwamba apotezwe, lakini hatujapata update zozote mpaka sasa hivi kwamba nini kinaendelea. Sijui hili swala limekaaje.
Hiyo kazi ulifanya?
Hapana, maana ilipotakiwa tuifanye lile kazi, ilitokea kazi nyingine muhimu. Ikabidi tuiache kwanza ile, alafu tuifanye kwanza hii. Na tukakubaliana baada ya hapo tunakuja kuimalizia.
Umeelewa? Sasa naagiza hiyo kazi ifanyeni haraka iwezekanavyo. Nasikia?
Sawa sawa.
Sitopenda tena kurudia hili swala. Hili swala sintolirudia tena. Sawa? Sawa?
Sawa sawa.
Kwa sababu tumeelewana na hiyo kazi itafanyika. Basi let the game begin. Itali mudumu. Bora. Itamudumu. Mudumu. Pigeni mnywe bia. Na niongee kama Papa Fololo. Munywe pombe mpaka mkufe.
Nikushukuru dada yangu. Unajua maisha ya kibinadamu inakuwa vigumu kwa mtu ambaye bado hujamtia machoni, yani kumuona, ikafikia hatua ukakubali kuweza kupanga promise ya kuonana na wewe. Mara nyingi binadamu unapokajituma hakuna anayefeli, na hiyo inajionyesha dhahiri kwako, kwa sababu wewe inaonekana si mtu wa kufeli, na hiko imekuwa yani kwamba vijana wanasema kuna kitu wanaita role model. Yani natamani hata mimi ninapokaipata historia yako tu, japo bado sijakuona macho, lakini nathibitisha kwamba wewe ni mpambanaji. Nafurahi kufikia hatua hii ya kuonana na wewe. Angalia kuwa mimi nilikuwa nikifikia tu nyuma kule kwamba bwana dada huyu hivi na hivi, kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji. Yani nafurahi kwamba na nimeamini kwamba huna malengo. Kwa hiyo hii ni moja ya mimi kunipa faraja. Lakini ujio wangu huu, mimi nimefanya vitu vingi sana, na vitu vingine ambavyo yani pengine hata kama unamueleza mtu kwamba nimefanya hili na hili na hili, yani hata familia inakuteka. Wanajua tu kula, lakini wangejua baba ninavyopambana na mitihani nikapitia. Katika miongoni mwa hayo unawewe fikiria wewe na mimi nataka nifikie malengo kama ulivyokafikia wewe. Wewe ni mtoto wa kike, umri wako mdogo sana, lakini mambo unayoyafanya haya kwa kweli yanatoa historia, yani kwa watu ambao waliokuwa karibu na wewe, inafikia mimi, inanipa moyo useme lazima nikamuone. Kwa kweli kwanza ninashukuru na hawali kwamba jina mimi nilikuwa sijatamka, kwa sababu unajua si watu watu si maneno maneno yamekuwa mengi. Najua tena kawaida tu kibinadamu, tusameheane tu. Najua una mengi, lakini mimi niseme tu jina langu mimi naitwa Aliwata Ninzigonga Lai, niliyozaliwa kwa makusudi, ninaishi kwa bahati mbaya, sura mpya, miguu ya zamani. Riziki inawezekana kupata kwa mtu ambaye hata kuko ushirikiano, kwa sababu huenda nimefikia tu akili ya kufikiri imefikia hapa, na ndio maana nikaja kwako hapa. Kama si mara mbili au mara tatu, ila tunapokuja pale, yani mimi kiingia wewe ndio ukitoka, mimi nikiingia wewe ndio ukitoka. Kwa kweli ilikuwa inanipa faraja kwa kuwa tu walinieleza kwamba dada huyu ni dada ambaye ni mtu wa watu, na hili nalithibitisha leo hii kwa sababu muda huu uliokafikia huu, naamini walivyoka kisema ndivyo kalikokuwa. Mikoa 26 hiyo ukipita kugonga lai wananijua. Lakini ndio hivyo ninafanya kazi ya mtume faida, alhamdulillah. Yani mpaka ufe ndio Mungu anajua ulichokifanya. Kwa hiyo bado nahitaji kampani ya watu wenye kujiweza.
Tatizo Gonga, unaongea sana. Hivi kweli unaweza ukazimudu hizi kazi zangu?
Yaani dadi mimi, yaani sikuelezi kwamba naongea tu ile mradi mimi. Pengine kwamba naongea kwa yani mimi naongea kwamba namaanisha kwamba nataka kukafanya. Yaani kama ni wanaposema kwamba kuna mfumo wa wasanii wanasema oh, wengine wachekeshaji. Unajua kumchekesha mtu ni kazi kubwa. Lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kumchekesha marehemu mpaka katikisha nguo. Kwa hiyo mimi nimefanya magumu ambayo hayawezi kutokea, na haya ninakuahidi.
Wewe
Hebu nipe nafasi. Wewe hebu nipe nafasi uone muziki wangu. Mama, wewe acha wewe. Yaani mimi natafutwa yani hata ladha ya nchi haitafutwi kuliko ninavyotafutwa mimi. Lakini bado
ulishafanya mambo mengine ya kutisha zaidi wewe? Unaongea ongea tu.
yani mimi
Kuna kazi zingine za siri.
Unajua mikiki wewe? Una siri kwanza? Kwa sababu bado na mashaka na wewe. Umekuja tu direct kwangu hata sikufahamu vizuri.
Na hilo nalo kalisema, si kwamba unakosa, unaelewa ukweli, kwa sababu hata nabii nani yule alipokuwa akijenga safina, alipowaambia watu twende twende twende, ajali inakuja we, inakuja gharika, walimkanzalau. Lakini ilipokafikia gharika, kila mtu alikuwa anataka kung'ang'ania. Nipe nafasi uone. Huu nziki nene booster 600 biti moja ukuta unaanguka. Yani mimi mzee wa kulikoroga na likoroga kweli. Yani mimi roho yangu ya plastiki. Hata kwenye jua inayeyuka tu. Nini maisha haya?
Ni kweli?
Nimefurahia niliko nikazaliwa mpaka nilipo nikafikia hapa. Kilichobaki mimi ni kufanya vile ninavyovitarajia. Hayo mengine yapitwe tu. Unajua mimi nakwama vitu vidogo vidogo, sina watu wa shughuli. Na ndio maana hata wao wakanieleza, wewe mtafute dada sio yote huyu. Huyu dada huyu anaga roho ya ajabu ajabu. Kwa kweli yani mimi nitalinda heshima. Yani kama ninavyokuheshimu na mimi nitakuonyesha kwamba kweli nilikaka nakeko katamani ndio hapa nakakutaka kwa kafanya.
Mkimwona mtu wenu mnamjua?
Ya, ndio. Namfahamu. Yaani hata kama itakuwa ni gizani, hata kama umeme utakuwa umekatika, nitakuonesha hata ukinifunga kitambaa machoni anajulikana.
Anajulikana.
Sawa, haina shida. Guys, hello ladies. Keti. Sikitu. Huyu ndo sponsor. Sponsor ambaye atayabadilisha maisha yako. Unakwenda kuanza maisha mapya, maisha mazuri, maisha amazing. So, kazi kwako. Namwamini sana sana sana. Usiniangushe.
Ndugu yako ulioniletea amenichosha. Amekuwa kama wale wengine, na sasa nafikiri ni zaidi, kwa sababu yeye sasa mara mbili ya pale nilipokuwa nafikiri. Ni kweli niliishi na wanawake ambao hawakufaa, ila sasa naona yeye sasa ni zaidi ya wanawake ambao hawafai. Hajui mume anavaa nini, hajui mume anakula nini. Kila saa yupo kwenye Snapchat, Facebook, Instagram, WhatsApp na kadhalika. Hivi ni kweli siwezi kukulaumu sana, kwa sababu naishi naye kwa heshima yako, na msichana mzuri sana Sikitu. Sikitu ni msichana mzuri ambaye nilikuwa nafikiri nimepata mke ambaye nitakuwa naye, nitazeeka naye, nitaishi naye na atanifanya kuwa na furaha wakati wote. Sasa uchungu unazidi.
Chifu, napungukiwa maneno na kuwa na ufinyu wa maneno ya kuzungumza.
Sitaki uwe mwongeaji mkubwa sana. Hapa ndipo kuleta, sijai kuleta mtu hapa. Wanakaa kwa amani na utulivu, na of course mtu yoyote akikuuliza mwambie hujaniona.
Sawa sawa chifu. Lakini chifu, mimi nilikuwa nina unajua basi sawa, mimi ngoja nitoke.
Okay.
Basi tutaonana baadaye.
Kumbuka. Sawa.
Haina shaka.
Okay.
Sawa sawa. Juzi juzi ndugu yangu, mambo kidogo yaniharibikie hapa na hapa, jamaa huyu hapa bwana kalalamika, jamaa kalalamika. Alafu nashangaa, unajua unataka kuniingiza kwenye choo cha kike.
Kwa nini?
Jamaa kaja analalamika kwamba haufanyi chochote ndani, yaani wewe ni Facebook, Twitter, Instagram, hata vyombo huoshi, hupiki, mbaya zaidi hata unyumba hapati.
Sawa, hilo alilosema ni kweli, lakini bro, yule mwanaume mi sina hisia naye. Mtu mwenyewe mkubwa, yani namuona kama baba yangu, yani kwa kweli hata hisia sina.
Sikitu ndugu yangu, watu wanasema mwanaume ni sawa na mtoto aliyevalishwa nguo za mkubwa kwa mwanamke.
Wewe unashindwa kutumia nafasi yako ya mwanamke kweli ukamrudisha na mambo yakawa sawa.
Sawa, naelewa naweza nikatumia mwanamke wangu, lakini yani
Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye. Hebu ongea naye, mwambie. Unajua yule bwana ambacho mimi namfurahia, pamoja na ukauzi wake na ukatili wake, huwa anapenda sana kusikiliza. Ongea naye kama rafiki, mwambie bana, mimi 1 2 3, yani jidai. Sasa usimjibu ovyo kwa sababu analalamika alichokuwa nakiwaza hakipati, alafu wewe upo, yani hufanyi yale ambayo anatakiwa. Kwa hiyo hata kuosha vyombo na vyenyewe kweli upate hisia, kumpikia na penyewe upate hisia. Change basi, badilika basi. Unanikosesha wewe ugali mimi ndio nautegemea pale, na maana yake unataka kuniharibia ugali wangu. Ndio, kwa sababu mimi nitatimuliwa pale. Sasa mimi nikitimuliwa pale ndugu yangu, au nataka na mimi nirudi tena kijijini?
Amna.
Sasa ndo pambana nao na mtihani sharti ujibiwe.
Sawa, nimeelewa, nitafanya hivyo, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, japokuwa yule alivyo.
Nimesema kwamba wewe bwana Jojo, mambo yanasemaje? Huyu mwanamke ulionipa sio kabisa sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa mpaka sasa hivi Viki yuko kule.
Kama nilivyokuambia,
Na umeridhika?
ndio kazi aliyoichagua na ndio kazi ameisomea. Anaachaje sasa kufanya hiyo kazi?
Hata kama amesomea sijakataa, lakini hicho ni kitengo tu, mbona kuna vitengo vingi eh? Wewe ni rafiki yangu, sipendi nione Viki akipotea, sipendi hata wewe nikiona ukihangaika hapa mjini. Nahitaji mwanao awe na maisha mazuri, hata wewe pia una maisha mazuri rafiki yangu. Hebu kaongee na mtoto wako, kamshauri Viki. Wewe ni mama, atakusikia tu. Najua ukiongea naye kwa utulivu, Viki atakusikiliza. Naongea kwa uchungu kwa sababu Viki ni mtoto wangu na wala si mtoto wako peke yako.
Nitajaribu kuongea naye.
Eti eh? Nakutakia mema sana. Sitaki nione familia yako ikihangaika. Sitaki nimuone binti yako mrembo akihangaika. Aje hapa nimpe kazi, nimpe ajira.
Ulikuwa wapi?
Mama alinipigia simu, alikuwa na shida na hela. Sasa kwenye simu sina hela, ikabidi nikamtumie.
Sure.
Ndio.
Umetumia muda gani?
Sijachelewa sana, kama dakika 20 au 25.
Dakika 20 au dakika 25?
Ndio.
Na dakika 45 humu ndani. Alafu wewe unasema kwamba umekwenda kutuma pesa dakika 20 zilizopita. Why?
Lakini labda tulichengana kwa sababu kipindi natoka nimepita kwanza kwa Mangi, nilikuwa namlipa deni lake afu nikaenda kurusha pesa.
Kwa Mangi hapo dukani. Hivi.
Mama, kwani uniamini?
Kukuamini na kuamini.
Lakini
the way ulivyo, alafu naambia nilikuwa dukani hapo kwa Mangi.
Mimi wewe nishakujua. Ni wivu. Una wivu.
Sawa, wivu.
Lakini mimi ni wa kwako tu.
Wa kwangu.
Unahisi kuna mwingine ataniiba?
Sidhani.
Sasa
isipokuwa nakuamini, nakupenda na wewe ni the best.
Mimi nipo kwa ajili yako.
Hujanipaka haya.
Jitahidi sasa. Sawa? Yeah. Yes. Haya, okay. Ingia. Sawa. Tutakucheki baadaye. Haya, sawa. Karibuni.
Asante sana.
Vipi maendeleo yenu kwa ujumla?
Nzuri tu Kwa taarifa zangu ambazo umenituma kule, yale maeneo ulikuwa umenituma, nafikiri kwangu niko salama, naendelea vizuri, na baadhi ya taarifa nilikuwa nakutumia kwenye njia ya mtandao, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza.
Mambo yanaenda vizuri?
Kwa mfano kuna bandari moja tumepata changamoto ya kupata information. Yule informer wetu tulimtuma pale amekutana na changamoto kubwa kwa sababu amekuta undercover wetu ambao tumewaweka pale, wale mainformer wanakosa ushirikiano na wafanyakazi, wanashirikiana na wafanyabiashara wakubwa hapa nchini. So imekuwa vigumu sana kupata information ya direct ili kwenda kuattack pale na ukaguzi wa ghafla. Sasa ningependa kama ikikupendeza, kabla sijarudi niongezee nguvu.
Safi, mimi nashukuru kwa taarifa nzuri, na sijui kwa Bwana Max wewe.
Mkuu, kwa upande wangu kuna ripoti yangu imekamilika kwa 90%.
Vizuri.
Imekamilika kwa 90%, ingawa changamoto bado zipo. Kwa sababu kwa kanda ya Ziwa nimegundua hawa watu tayari kuna mtandao ambao umeshaweka kila mkoa. Kwa sababu ukienda mipaka yote ambayo imetuzunguka sio salama kwa kiasi kikubwa. Ndio maana katika ripoti yangu kuna watu nimewainisha hapa ambao ikikupendeza lazima wakafuatiliwe.
Sawa.
Kwa majina wako hapa na address zao wanapopatikana.
Safi kabisa.
Naomba niwawasilishe kufuatilia jambo ambalo nimeona ni hatari sana, kwa sababu uhamiaji haramu kwa Mwanza inaenda kuwa kitovu.
Kama nilivyosema kabla kwamba mjitahidi kuwa makini sana kuwafuatilia watu hawa ambao hasa wengi ni viongozi pengine na ni wafanyabiashara wakubwa.
Kuna jambo ambalo pia umeligusia hapa, lakini nafikiri kuna ripoti ya Max hapo utaliona, na pia kwenye ripoti yangu tumekuwa tunapigiwa simu za vitisho kutoka kwa watu wakubwa.
Mkiwa makini, maana yake mtatuweka kwenye mazingira mazuri. Sasa hivi uaminifu hakuna. Sasa usimfuatilie mtu kwa ujanja ujanja, mfuatilie kwa umakini wa hali ya juu. Sio kama tunakwenda sawa?
Sawa sawa.
Sasa haya majina ulioandika humu
Kuu yako hapa.
Hawa sasa ndio watu ambao ni tatizo katika maeneo yetu ya mipaka.
Aha.
Wanahitaji kufuatiliwa mkuu.
Unaona, kuna bwana mmoja hapa nilishamtuma mtu kazi, nimemtuma bwana Lambert amfuatilie. Inaonekana huyo ana changamoto, ni tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo naomba muwe makini sana. Hili swala la watu kuingia ingia hovyo kiukweli ni kwa sababu ya uaminifu kuwa mdogo, na tatizo ni uzalendo. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa umakini wa hali ya juu, ili mwisho wa siku tuje tukomboe nchi yetu. Vijana wengi wanapotea kwa sababu ya madawa ya kulevya. Nadhani mnajua hivyo. Hata watoto wa kike wanaojiuza wengi wanatumiwa na hawa watu wakubwa kupitisha hizi biashara. Wao ndio wauzaji wazuri. Kwa hiyo naamini kwa kitengo hicho nilichomkabidhi Bwana Lambert mambo yatakwenda vizuri. Na nyie fanyeni kazi yenu vizuri. Mwisho wa siku nileteni ripoti ambayo itakuwa ya matumaini makubwa.
Sawa.
Asante mkuu.
Asante sana.
Sawa, kwa sisi tunashukuru.
Nawatakia kazi njema.
Sawa boss.
Nipe ripoti.
Ripoti ndio kama tulivyoongea na kama nilivyokutumia zile picha. Yale ndo matukio yanayoendelea, na nilichogundua ni kuna mapenzi ya jinsia moja, vijana wanaharibika kwa madawa ya kulevya na watoto wadogo wanaathirika pia. Na kuhusu yule mama nimegundua hayuko peke yake, anashirikiana na watu wengi na ni wakubwa wakubwa.
Kuwa makini sana na jitahidi kwanza evidence iwepo ya kutosha, kwa sababu unajua yule ni tajiri, alafu pili lazima atakuwa na mtandao mkubwa. Kwa hiyo ikitokea akakugundua kabla hatujamaliza mishi yetu italeta shida. Na kila eneo unapoenda hakikisha unakuwa unapata ushahidi wa kutosha pale, na usiende sehemu yoyote bila kunijulisha mimi, ili nitengeneze mazingira kwa ajili ya usalama wako. Ikitokea inatokea shida ghafla, ni jinsi gani naweza, lakini unaendelea vizuri. Vipi kuhusu bajeti, inatosha au tuongeze?
Kwa bajeti inatosha, labda sijui siku zitakavyoendelea itakuwaje.
Basi sawa, kazi nzuri, naiona na jitihada zako naziona.
Asante.
Kwa hiyo kuwa makini sana, tutaangalia jinsi gani ya kufanya baada ya kazi kuwa tumeikamilisha. Basi mimi nafikiri kama utakuwa una majukumu mengine unaweza kuendelea, kwa sababu umekataa kupata kinywaji. Mimi nipo hapa, nilikuwa na kuna mtu mwingine atakuja hapa niongee naye, naye yuko kwenye kazi yako kama hiyo ya kazi yako, lakini naye atakuja kutetea ripoti yake hapa.
Basi mimi niende, kutakia mchana mwema.
Ninachokizungumzia hapa ni kuwa pamoja, kwa sababu nimekuwa nikisikia taarifa nyingi nyingi sana ambazo zinaharibu uhusiano wetu. Sidhani kama mnanielewa vizuri sana. Indo, nasikia kuna mgogoro kati yako wewe na Sasha. Mnatakiwa kuelewana.
Yaani mimi nashangaa baada ya kuendeleza mada iliyotuleta hapa mnaanza habari za kupatanishana. Siko tayari kupatana na Sasha.
Hata mimi leo hii dunia ikashuka, sitegemei na wala siwazii kupatana na wewe. Yaani hujielewi hata kidogo. Napatana na wewe vipi? Haiwezekani.
Lakini mimi nadhani watu wote tulioko humu ni watu wazima, na kikubwa mnajua umuhimu wa kazi hii tunavyoifanya. Hii kazi sio ya mchezo.
Hii ni kazi ambayo inahitaji umakini na uyakinifu wa hali ya juu. Sidhani kama tuna muda wa kupoteza tena. Lakini kama mkijua kwamba hata iweje, hii kazi lazima iendelee.
Siko hapa kwa ajili ya kusikiza mgogoro. Mimi vijana wangu wamenyang'anywa mzigo hizi wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujua miongoni mwetu ni nani alobeba mzigo wa vijana wangu. Na mimi naelewa leo wameanza kwangu, lakini kesho wataenda kwa mtu mwingine. Bosi, ili unalijua na taarifa nilikupa. Siko tayari kupata hasara. Naomba kwanza nijue mzigo wangu miongoni mwetu ni nani aliyeubeba.
Jamani, hapa naziona sura zote zipo isipokuwa sura moja tu. Derrick yuko wapi?
Kwa unataka kuniambia kwamba kutokuwepo Derrick hapa inamaanisha ndo ameiba mzigo wa Max?
Hapana. Ni jibu dogo tu. Ni kiasi cha kusema Derrick yuko wapi basi tujue pa kuanzia.
Maxi, umezungumza kuhusu Derrick wakati wote, lakini bosi wake udada yuko wapi?
Yaani hapo ndo ushangae, lakini point nzima imekuja direct kwa Derrick. Lakini nikiangalia Lecho hayuko hapa kwenye hii meeting.
Wote nina mashaka nao, lakini Derrick ni namba moja.
Okay, Derrick yuko China amepeleka mzigo.
Simeona? Nilikuwa nawaeleza Derrick ni mjanja mjanja. Naona msapoti kwa sababu ni rafiki yako. Uko naye pamoja. Sasa hivi kabeba mzigo wangu mimi, anakimbia China ili akirudi aseme mzigo kaingia nao. Hili haiwezekani. Bosi, litazame hili.
Ujue hapa tuna akili timamu kila mtu. Hakuna mwenye chembe chembe ya utaila. Sawa? Hapa tumekuja kwa ajili ya kuongelea mambo ya msingi.
Mimi nadhani sisi ni watu wazima na tumekuja hapa kwa sababu ya kikao. Bosi, inatakiwa wewe ulibebe ili zungumza.
Okay. Max, mzigo wako utapata, ondoa wasiwasi. Na aliochukua mzigo ni Derrick.
Derrick?
Hii kazi nimekuwa na uzoefu wa kutosha sasa.
Kwani Max sisi hatuna mzigo wa kupeleka China?
Huo mzigo wa kutoa hapa kupeleka China katoa wapi? Wapi mkatoa? Mimi na miezi mitatu sijakupa mzigo. Wewe huo wa wiki mbili umetoa wapi? Unanisaliti?
Unajua
Unanisaliti? Nisikilize. Hii biashara tunayofanya inahitaji uaminifu wa hali ya juu. Amka. Tulipokwenda kwa waziri alisema nini?
Aliongea mambo mengi sana. Kikubwa inatakiwa tuwe makini. Sawa? Hatuwezi kutafuta umoja kama sisi sio wamoja. Umakini ndo kitu kikubwa, tuaminiane. Ujanja ujanja tuache.
Na ndio maana mimi nikazungumza. Ndio maana nikazungumza kwamba na nikawapigia simu kwamba tukutane leo hapa kwa sababu ya mambo kama haya. Wewe unatuma vijana wako kwenda kwa Max kuchukua mizigo ya Max. Max atatuma vijana wake kwenda kwa Amka. Derrick akitoka China, pesa yote atakayouza ingiza kwenye akaunti ya Max.
Max,
It's not kwamba haiwezekani. Mimi ninachokitaka kujua hapa ni siku ngapi fedha zitakuwa kwenye akaunti yangu.
Hilo swala nimeshalimaliza na sidhani kama kuna jingine. Mwaweza kuondoka.
Nimekaa nikatafakari kuhusu kazi unayoifanya. Ni kazi ngumu sana. Ni kazi ambayo inaweza kukuhatarishia maisha yako. Ni kazi ambayo unakutana na watu wengi, watu tofauti tofauti. Kiasi kwamba mimi nakuonea huruma mwanangu. Ni mazingira magumu ambayo unakutana nayo. Yaani natamani ungeacha hiyo kazi hata ukafanya kazi nyingine.
Lakini mama, hii ni kazi ya muda mfupi tu na imani itaisha, na sidhani kama ni ngumu kama wewe unavyofikiria.
Najua hilo mwanangu, lakini mimi mwenyewe nakuonea huruma, nakupenda mwanangu. Nakupenda, ndio maana nahitaji.
Nakupenda pia.
Yaani sitamani upate matatizo.
Kama ungekuwa kuna uwezekano wa kuongea na bosi wako hata akakubadilishia hicho kitengo, maana hicho kitengo ni kigumu sana.
Najua unanipenda na nataka nikuahidi mama yangu. I promise you. Naenda kuwa mtu mkubwa hapa duniani mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Nikimaliza tu hii project tutarudi kuwa kama zamani.
Wow.
Si unajua ilikuwa ni ndoto yangu.
Ni kweli ndoto yako, lakini nakuhurumia hizo misukosuko unazokutana nazo huko mwanangu.
Hapana mama.
Jamani,
Usijali.
nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Nilikuwa natamani, kuna sehemu nilikuwa nimekupatia kazi nyingine.
Kazi gani?
Kuna rafiki yangu yule anaitwa Keti, ofisini kwake pale anahitaji mabinti kama wewe warembo.
Lakini mama, wewe unajua hii kazi mimi nilikuwa naitaka kwa muda gani? Na unajua ndoto yangu ilikuwa ni ipi? Kwa hiyo nimeipata mama. Kinachohitajika ni dua zako tu ili mimi nifanikiwe.
Okay, sawa mwanangu.
Utaniombea dua? Uniombee dua nifanikiwe ili tuje kuwa watu wakubwa.
Pole na majukumu. Unaongea na Inspector Lambert kutoka kitengo cha upelelezi wa madawa ya kulevya. Nimepata namba yako kutoka kwa mkuu, nikipewa maelekezo kwamba kuna taarifa umejaribu kumpatia na ikabidi nilete hapa kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Yes, of course, niko mpaka sasa niko hapa mjini na nimekuja kwa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo. Ndiyo, nitahakikisha kila kitu kimeenda vizuri. Ndiyo bosi, usiwe na wasiwasi, mambo yote yataenda sawa. Okay, sorry. Ya, naongea sorry. Kuta umekaa pale nakuja. Yeah. Basi nashukuru kwa ushirikiano na tutafanya mambo yote yataenda vizuri. Nadhani tutatafutana baada ya kuwa shughuli zote zimekaa vizuri. Asante.
Haikuwa sana bwana.
No, unajua kuna sometimes ugomvi pia kwenye wafanyabiashara haina maana kabisa.
Kweli.
Maana hata biashara zenu haziwezi kwenda inavyostahiki.
Maana inakuwa ni vitu ambavyo vinahitaji ushirikiano sasa. Sasa kufikia hatua mpaka tunakuwa tunagombana, inakuwa ni maisha mengine tena.
Yeah, of course kweli. Lakini pia cha kushukuru Mungu ni hili limeisha. Mambo yako yanaendaje ya biashara?
Mambo yanaenda vizuri. Kwa sababu hata wale watu waliokuwa wananisumbua sana sasa hivi wameshakuwa wastaarabu sana.
Tunatakiwa tushukuru Mungu kama ikitokea mnaapishana alafu mnaelewana.
Kweli.
Yeah. Sasa mimi nikutakie mchana mwema kwa sababu kijana yuko hapo amenisubiri kwa muda mrefu kidogo.
Kila la heri. Hapa kidogo nini shida?
Kwa hiyo bado uko hapa?
Ah, mimi bado sana.
Hujachaga mambo yako?
Ah, siwezi.
Basi sawa, baadaye.
Bado.
Mkuu, kama tulivyoongea, ndio nimekuletea ushahidi ili uchunguze.
Sawa.
Si unajua amesafiri, kabla hajarudi uwe tayari uchunguzi umekamilika, alafu nirudishe. Na hii ni moja tu, ziko 17. Nimeleta moja kwa sababu ya uchunguzi.
Yeah. Hii ni yenyewe hiyo.
Sasa nashukuru sana, ila nenda ukute unaendelea majukumu yako, nitakujulisha muda sio mrefu, na jioni nitakutafuta. Kuna kazi nataka nikupe ukafanye nyingine, ukamfuatilie yule mama na yuko na mwenzake, lakini vile vile hautokuwa peke yako, kuna nguvu nitakuongezea. Kwa hiyo ukajiandae, ukae standby, nikikupigia tu uwe sharp kufika.
Hamna shida.
Nilijua tu utakuja. Si kitu.
Siitwi Sikitu.
Mke wangu.
Nani mke wako?
Wewe ni mke wangu.
Mimi sio mke wako. Naitwa Vicky.
Vicky.
Unaonaje mazingira haya? Nahisi unayafurahia eh?
Vicky.
Hutakiwi kulia wala kujuta. Hichi ndio ulichokuwa unastahili. Umeharibu vizazi, umeharibu watoto wa watu ambao baadaye wangekuja kuwa watu wakubwa. Wameathirika kwa sababu yako wewe. Na kuchukia, na kuchukia.
Mimi sikuwachukua na kuwekea midomoni, walitumia wenyewe.
Hata kama huoni wewe kama ndio chanzo.
Mimi siwezi kukaa jela, siwezi kukaa jela.
Wewe ni nani?
I am Mbinga.
Hii siyo serikali ya awamu ile iliyopita. Hii ni awamu mpya. Utakaa jela na utaozea jela.